Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Idadi ya watu waliowekwa karantini katika hostel za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama hostel za JPM sasa ni watu 154. Hapo awali watu 226 walikuwa katika karantini hii. Hii leo watu 72 wameruhusiwa kuondoka katika eneo hili baada ya vipimo kuonesha kuwa hawana maambukizi. Hebu fuatilia simulizi hii.
Takriban muda wa siku 2, kasi ya watu kuruhusiwa kuondoka katika eneo hili imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume anataja sababu za ongezeko hilo.
Kwa hiyo leo hii kwa status ya leo asubuhi hii tuna jumla ya wasafiri 226 ambao kwenye blocks zetu na tuna jumla ya wale contacts 24, lakini tunategemea kuna ambao wana graduate wanafikisha siku 14 za uangalizi. Tukijumlisha zile siku ambazo walikuwa kwa hotelini na hizi ambazo wamemalizia hapa, kuna jumla ya wasafiri 72 wana graduate leo na tutawaruhusu leo. Tutawaruhusu baada ya kuwapa elimu na kuzingatia kufanya mazingatio baada ya kuruhusiwa hapa.
Mazingira salama kwa watumishi wa karantini yanatazamwa kwa jicho la kipekee.
Hizi ni juhudi za serikali kwa sababu tunatembea pamoja na vifaa vipo, hatujaishiwa kiasi hicho, na tumeteua Bwana Msasi ambaye ni mfamasia mkuu wa serikali, yeye ndo anaratibu logistics zote. Sasa tumeenda mbali zaidi kwa sababu hii ni vita vya kiuchumi. Hizi maski ziko za kununuliwa nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi kuna wafanyabiashara wa Tanzania ambao wanazalisha wenyewe hapa nchini.
Katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, serikali imeonyesha dhamira ya dhati kwa kuanza ujenzi wa kituo maalum na cha kipekee nje kidogo ya hospitali ya Mloganzila ili kudhibiti magonjwa hayo.
Kwa hiyo hata mimi naona na watendaji wengine kwamba itakuwa ni kitu cha kipekee, lakini kutokana na upekee wake unalazimisha sasa umakini wa hali ya juu uweze kuwepo ili kuweza kufanikiwa kupata lile lengo la mwisho. Tunatarajia kama ambavyo tuliahidi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, itakapofika tarehe 30 tutakuwa tumekamilisha ujenzi huu.
Ni mradi wa ujenzi wa jengo maalum kwa ajili ya magonjwa hatarishi ya kuambukiza unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 7. Unakadiriwa kukamilika baada ya miezi 6 kutoka sasa, lakini jengo linaloonekana hivi sasa linatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka huu, na mradi wote utakuwa na uwezo wa kuwa na vitanda 186. Kutoka hapa katika eneo hili la Mloganzila, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Asante Henry Mabumo kwa taarifa hiyo, na tuelekee kanda ya Ziwa sasa, huko Kagera ambapo tunaelezwa kwamba wanafunzi wanatumia likizo ya korona kujinafasi huko fukweni. Wazazi ndio ambao wananyoshewa vidole kwa kushindwa kuzingatia tahadhari ya kuenea kwa virusi vya korona. Fuatana na mwandishi wetu kwa undani zaidi wa taarifa hii.
Majira ya asubuhi au mchana, hali hii ya mikusanyiko ya watu katika ufukwe wa Gymkhana ni ya kawaida, huku wahudhuriaji wakubwa wakidaiwa kuwa ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari ambazo kwa sasa zimefungwa kwa dharura, ikiwa ni mikakati ya serikali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba wakatoa rai kuhusiana na uwepo wa mikusanyiko hiyo.
Wazazi wengi wamechukulia kama watoto kurudi nyumbani kama likizo.
Na maana bora wangeruhusu tu mashule, kwa sababu tunapokusanyika huku ni kama tuko mashuleni.
Ila mimi naomba serikali wangejaribu kufanya cha kwanza hicho, kujaribu kutoa maaskari wao, kujaribu kuzuia sasa hizi sehemu za bichi ndio sehemu kubwa za makutano ya watu.
Kutokana na hilo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti naye akatoa msimamo wa serikali kuhusiana na hali ya mikusanyiko hususan katika fukwe za ziwa katika nyakati hizi za ugonjwa wa korona na kuelekea sikukuu za Pasaka.
Tunatoa maelekezo ya kusitisha shughuli zote za mikusanyiko katika fukwe za Ziwa Victoria ambazo zimezoeleka kuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Naam, asante Charles Mwebea kutoka Bukoba, Kagera. Bila shaka tahadhari zaidi sasa itakuwa inapaswa kuchukuliwa ili watu wakae nyumbani kama ambavyo inapaswa. Tugeukie ripoti nyingine. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea msaada wa bilioni 6.23 kutoka kwa wadau, ikiwa ni fedha pamoja na vifaa mbalimbali katika kuunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya korona. Katika ofisi Waziri Mkuu jijini Dodoma, Waziri Mkuu amewataka Watanzania waendelee kushirikiana na serikali kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo. Miongoni mwa wadau waliotoa msaada huo wanasema korona ni lazima ipigwe vita kila kona.
Nchi yetu inapitia katika mtihani mkubwa. Kama nchi zote duniani ziko katika matatizo hayo hayo, na sisi tumepata matatizo hayo ya maradhi mabaya ya korona. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu John Pombe Magufuli. Ametuongoza katika matatizo haya kwa nidhamu kubwa, kwa ufanisi mkubwa, kwa busara na kwa hekima, na kutuepusha kuwa na taharuki kama tulizoziona katika nchi zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze na wewe kwa kuongoza kamati hii ambayo imefanya kazi kubwa sana katika kukabili maambukizi ya ugonjwa huu mbaya wa korona.
Janga hili limemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja naomba nishukuru sana uongozi wa nchi yetu chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi makini, mahiri, na ofisi yako Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya uratibu wa nchi nzima katika kupambana na hili janga, lakini pia kwa Wizara ya Afya kwa kutoa taarifa zilizo sahihi ambazo sisi zimetuwezesha kufikia wananchi wengi zaidi na walioko pembezoni, kuhakikisha kila mwananchi anawajibika kwa namna moja au nyingine.
Na mtazamaji wa TBC Aridhio, tunaendelea kuangalia taarifa nyingine. Idadi ya vituo vitakavyotumika kuandikisha na kuhakiki wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili.
Hii ya pili ni pamoja na Tanzania Zanzibar na mikoa 14 ya Tanzania bara, ambapo vituo vya kuandikisha wapiga kura vipatavyo 2001 vitahusika.
Zoezi hilo la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kupiga kura na kuhakiki taarifa kwa awamu ya pili linatarajiwa kuanza Aprili 17 mwaka huu na katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Mara, Simiyu na Mwanza ndipo litakapoanza.
La kudumu la wapiga kura, lakini tunawasihi sasa watu waende wakajitokeze, lakini uwekaji wazi utafanyika kwenye vituo vyote vile ambavyo vilikuwepo wakati huo.
Sasa basi tuangalie pia huko mahakamani leo kuna nini. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mkurugenzi wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo kulipa faini ya shilingi milioni 3 au kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kumkuta na hatia katika mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya kuridhika na ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashitaka juu ya mshitakiwa huyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Hakimu Thomas Simba amebainisha kuwa mshtakiwa huyo Maxence Melo anastahili adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, kwani alipaswa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kipindi alipohitajika kufanya hivyo. Awali, kabla ya kutolewa hukumu hiyo, mawakili wa mshtakiwa huyo wakiongozwa na Peter Kibatala waliomba mahakama hiyo kutoa adhabu ndogo kwa mteja wao kwa madai kuwa ni mkosaji kwa mara ya kwanza. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wanadaiwa kuzuia polisi kufanya uchunguzi kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya makosa, ambapo kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Aprili mosi 2016 na Disemba 13, 2016 katika maeneo ya Mikocheni wilayani Kinondoni.
Wakati huo huo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa namba 2 katika kesi hiyo, Mek William, baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili na kubaini kuwa hakuna ushahidi wowote ulioweza kumtia mshtakiwa huyo hatiani. Emmanuel Samuel, TBC.
Mkutano wa bunge wa 11 uliendelea na vikao vyake hii leo ikiwa ni zamu ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuwasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti yake. Tutajadili mengi kuhusiana na bajeti ya tano ya TAMISEMI, lakini kwanza, nini matarajio ya baadhi ya wabunge kuhusiana na bajeti ya tano ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa?
Tunaomba tu kwamba serikali wawape pesa na wakamalizie ile miradi iliyomalizika kabla hawajaanza miradi mingine. Pale jimboni kwangu pia pana jengo linajengwa pale la halmashauri, makao makuu ya halmashauri Rombo. Tangu tumekuwa wilaya mwaka 70 nadhani hatujawahi kuwa na makao makuu ya halmashauri. Ndio najengwa pale jengo la kama miaka 3 hivi, lakini limesimama lina fedha. Wamalizie miradi kama hiyo.
Elimu ya msingi, afya katika ngazi zote za chini ziko chini ya TAMISEMI. Na mimi natarajia kwamba katika bajeti hii ya mwaka huu serikali itatilia sana maanani kuongezeka kwa walimu wa sayansi, lakini na walimu wengine kadri ambavyo mahitaji ambayo yameainishwa kila wilaya. Na labda kwa kifupi tu, kwa mfano kama wilaya yangu mimi ya Urambo tuna upungufu wa walimu wa sayansi 230 na tuna upungufu kwa upande wa sekta ya afya wafanyakazi wapatao 124.
Matarajio makubwa sana na bajeti ambayo inaenda kuwasilishwa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na matarajio yangu kama unavyojua sisi watu wa Dar es Salaam tuna tamani kupata barabara za kutosha kama unavyojua mitaa yetu na TARURA inafanya kazi vizuri, lakini tunatamani tuwe na masoko ya uhakika.
Kama kupitia bajeti hii kwa kweli, kwanza napenda niseme kwa lugha ya kupiga mstari kwamba awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imefanya mambo ya msingi na muhimu sana kwa Watanzania. Leo hii najivunia katika wilaya ya Busega kwamba na hata katika nchi nzima, si elimu peke yake, si afya peke yake, si miundombinu peke yake, si mtandao ya maji peke yake, na kila shughuli mbalimbali zimefanyika vizuri sana. Na hii inatupa changamoto sana sisi wachaguliwa au wawakilishi wananchi, kwa sababu serikali yetu imejikita katika kuboresha maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo tunachokitazama sana ni kwa kiasi gani itakwenda kuongeza bajeti, hasa tunaangalia maeneo mazima kwenye masuala ya uboreshaji wa huduma zetu za afya kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya na hospitali za wilaya. Sababu tumekuwa na maboresho makubwa sana kwenye hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, lakini tumeendelea kuwa na changamoto kubwa kwenye sekta yetu ya afya, pamoja na kuweka miundombinu mingi na kuweka madawa mengi, lakini kule chini kwenye level ya ngazi ya kata ambako kuna zahanati na vituo vya afya tumekuwa na changamoto mbalimbali hasa za upatikanaji wa vifaa.
Naam, hayo ni maoni ya wawakilishi wa wabunge. Waziri Jafo, bila shaka pia nawe umewasikia wabunge katika maoni yao wakizungumzia pia kuhusu vituo vya afya pamoja na zahanati. Tulizungumza kidogo kuhusu vituo vya afya pamoja na hospitali takriban 98 katika halmashauri mbalimbali hapa nchini, lakini pia kuna mambo ya masuala ya dawa na vifaa tiba. Hebu tuanze kuangalia sasa kwa kina katika miaka hii minne na wakati leo bajeti ya tano ukiwa umewasilisha tayari bungeni. Tutazame haya ukilinganisha na wabunge wawakilishi wanachozungumza pia.
Kwanza nishukuru kwa sababu wabunge wote toka tunapata kipindi hiki cha miaka 4 na kuwasilisha bajeti ya leo, thamani ya wabunge kuona kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi sana. Na niwashukuru kwa kweli wabunge wote, niwashukuru madiwani wote na viongozi wote mbalimbali katika kuweka mambo hayo yote kwa pamoja. Niseme kama nilivyorudia pale mwanzo, nilivyosema pale mwanzo ni kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Leo hii hakuna tangazo lolote linalopita katika television bila kuhusisha kituo cha afya, bila kuhusisha hospitali ya wilaya. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo katika sekta ya afya kuna kazi kubwa tumeifanya. Na ukija kuangalia leo hii katika vijiji mbalimbali, wengine walikuwa hawatarajii kuona majengo mazuri ya kuweza kumhudumia mwananchi wa kawaida huko ndani kabisa, kitu tumeifanya hivyo. Na kazi kubwa tunaenda kuifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote tunaweka vifaa tiba. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma vizuri. Lakini hali kadhalika unafahamu kwamba Tulifanya juhudi hata changamoto ya watumishi katikati tuliweza kuajiri watumishi takriban 8,000 na plus, lakini hata hivyo si muda mrefu tena watumishi wengine wataingia tena katika maeneo hayo. Imani yangu ni kwamba tunaenda vizuri na kipindi cha sasa hatujawahi kufanya vizuri kama tunavyofanya hivi sasa. Hii ndio imani yangu kubwa sana.
Naam, asante sana Waziri Jafo. Bado tunaendelea kuzungumza na Waziri TAMISEMI Selemani Jafo. Tumetazama kuhusu katika eneo la afya, tunatazama pia kuhusu swala la elimu, lakini vile vile miundombinu kwa maana ya barabara. Hebu tuangalie katika swala la miundombinu hususan ya barabara ambapo kilomita takriban 74,940 tayari zimekwisha fanyiwa kazi katika miaka hii minne ya TAMISEMI, huku zaidi ya 400 zikiwa ni kwa kiwango cha lami. Unalizungumziaje hili katika wananchi hasa hususan wa hali ya chini?
Ndio maana niseme kwamba wizara hii ni wizara ya wananchi. Mtandao wa barabara tunaohudumia ni takriban kilomita 140,000, ambayo hii ni maana unapozungumzia maeneo yote ya miji, maeneo yote ya halmashauri, lakini mpaka kule vijijini. Na hapa katika miaka minne tumezishughulia kazi zaidi katika kilomita 74,000. Lakini hali kadhalika tumeenda katika suala zima la ujenzi wa madaraja, ujenzi wa makaravati na barabara za viwango mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika. Leo hii Watanzania wanaweza wakaipima TAMISEMI ilivyofanya kazi chini ya Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka minne. Miaka hii minne katika upande wa miundombinu ndio tunashuhudia katika miji yetu yote, na maana miji yetu, majiji yale saba, majiji sita. Lakini ukitoa hapa unaenda katika halmashauri za manispaa zote, nenda katika halmashauri za miji yote, ndani ya miaka minne hii ndio unaona uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya barabara za lami, utengenezaji wa mifereji, uwekaji wa taa za barabarani katika miji yote. Leo hii ukifika Dodoma, ukienda Mbeya, ukienda Tabora, ukienda Musoma, kokote unakopita. Lakini angalia uwekezaji mkubwa tunaofanya katika jiji la Dar es Salaam kupitia mradi wa DMDP, zaidi ya shilingi bilioni 660 tunatumia pale. Dar es Salaam ya mwanzo sio Dar es Salaam ya sasa. Huu ni uwekezaji mkubwa tunaendelea kuifanya. Maeneo ya vijijini tunaendelea jinsi gani tunaenda kufanya kazi kubwa inaenda kufanyika. Lakini hata hivyo tunafahamu kwamba changamoto kubwa hasa kwa mfano mwaka huu mvua nyingi imenyesha, imeharibu miundombinu yetu. Lakini kazi ya serikali bado inaendelea. Lakini ukiangalia katika bajeti ya mpango wa mwaka huu sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya licha ya kufanya uwekezaji mkubwa katika maeneo yote, tutaenda kushughulika vile vile na maeneo ya kimkakati kwa ajili ya wakulima kutengeneza barabara za lami kwa ajili ya kusafirisha mazao muhimu.
Maeneo ya kimkakati.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.